Wa serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee GCLA.
Tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika, tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi.
Uhali gani na karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ambapo wiki hii tunaangazia mafunzo yaliyotolewa na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kupitia ofisi ya Kanda ya Kati. Mafunzo hayo yamemulika usimamizi salama wa sampuli kwa wadau wa sayansi jinai, yaani jeshi la polisi,
Ambayo ina nchi 9 mpaka 10. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Mahakama, madaktari, waendesha mashtaka, TAKUKURU na maafisa ustawi wa jamii. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ilianzishwa chini ya sheria namba 8 ya mwaka 2016, ambayo pamoja na majukumu mengine sheria hii inaipa mamlaka kuwa chombo cha juu cha maabara ya rufaa katika masuala yote yanayohusu uchunguzi wa sayansi jinai, na vilevile inaipa jukumu la kutoa elimu kwa wadau. Katika mafunzo hayo yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Dr. Mafumiko jijini Dodoma, wanufaika wamesema kuwa mafunzo hayo yataleta mapinduzi makubwa katika utendaji kazi na kuongeza ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku.
Kwenye maeneo ya matukio, mimi pamoja na timu ya wapelelezi wa makosa ya jinai tunafika kwa ajili ya kuchukua sampuli na vielelezo mbalimbali tayari kabisa kuviingiza kwenye mchakato wa kwenda maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali Dodoma, na baadaye basi ushahidi huo na vielelezo hivyo viweze kutumika mahakamani ili kuweza kutenda haki. Asante. Ziko changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo sisi maafisa wa jeshi la polisi, lakini kupitia mafunzo maalum haya ya ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali Dodoma yametuongezea au yametupa chachu ya kuleta ufanisi katika utendaji wetu wa kazi. Changamoto ambazo tunakutana nazo sisi ndani ya jeshi la polisi, changamoto kubwa ni kwamba hatuna wataalamu wa kutosha, hatuna wataalamu wabobevu kwenye maeneo haya au kwenye field hizi ili waweze kufanya michakato hiyo ya ukusanyaji wa vielelezo katika namna iliyo nzuri. Kwa hiyo kutokuwa na wataalamu wa kutosha, hii inapelekea kwamba yako matukio mengine wanaatendi watu ambao sio wataalamu wa field hizo. Lakini pia changamoto zingine ambazo tunakutana nazo kwenye utendaji wetu wa kazi ni ukubwa wa maeneo ambayo tunatenda kazi. Kwa mfano, tunapoizungumzia wilaya ya Chemba ni moja kati ya wilaya ambazo ni kubwa, na ukitazama idadi ya wapiganaji kwa maana ya kwamba wapelelezi, idadi ni ndogo ukilinganisha na idadi ya matukio ambayo yanatokea ndani ya wilaya yetu ya Chemba. Mathalan, wilaya ya Chemba ina jumla ya vituo vitatu vya polisi. Nakizungumzia kituo kidogo cha polisi kwa Mtoro, lakini tuna kituo kidogo cha polisi Mrijo na tuna kituo cha polisi ambacho kiko wilayani, kwa maana ya kwamba kituo cha polisi Chemba. Lakini ukitazama wilaya ya Chemba tuna jumla ya kata 26. Sasa unaweza ukaangalia idadi ya kata na idadi ya wapiganaji, kwa maana ya kwamba wapelelezi na wataalamu wa kwenda kukusanya vielelezo hivyo na kuatendi matukio ni vitu viwili tofauti. Yaani idadi ya matukio haimatch ukilinganisha na idadi ya wataalamu. Mimi niseme wazi, kwa mfano sisi jeshi la polisi ambao tumehudhuria kwenye mafunzo haya tuko wapiganaji kutoka idara mbalimbali. Tupo sisi ambao tunafanya kazi idara ya forensic, lakini tunao wapiganaji kutoka dawati la jinsia, lakini pia tunao wapelelezi wa makosa ya jinai. Mafunzo ya leo, siku ya leo ya tarehe 5 hii ya mwezi wa 12 mwaka 2024 yanaenda kuleta tija, yanaenda kuleta mapinduzi katika utendaji wetu wa kazi. Wataalamu wametoa mada mbalimbali ambazo sisi zimeenda kutuletea chachu na uweredi kutenda kazi kwa mujibu wa sheria, lakini pia utendaji kazi uweze kuleta matokeo chanya. Sisi tunatamani jeshi la polisi uhalifu upungue na ikiwezekana uishe kabisa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya mimi naamini matukio ambayo tunaenda kuyatendi yanaenda kuleta matokeo chanya. Mwisho wa siku muhimili huu wa mahakama tuweze kusaidia kuweza kutenda haki.
Naona kabisa ofisi hii ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali hapa Dodoma iko vizuri. Wito wangu ni waombe tu kwamba mafunzo haya yawe endelevu, tuwe tunakuja mara kwa mara, lakini pia sisi wakubwa zetu kwenye idara zetu mbalimbali tutawaomba mafunzo haya twende kwa rotation. Awamu hii wanakuja watu fulani na awamu nyingine wanaenda watu fulani. Lengo hiki ambacho kinapatikana hapa kisiishie tu kukaa kwenye notebook. Mwisho wa siku twende tukakiweke kwenye vitendo.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata mafunzo kama haya. Ni mafunzo ambayo tuliyahitaji kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinasaidia pande zote mbili, kwa maana ya upande wa mashtaka na upande wa mahakama, lakini pia inasaidia pia upande wa mshtakiwa, kwa sababu mwisho wa siku lazima tufikie uamuzi wa haki. Sasa uamuzi wa haki kwa upande sisi mahakama sasa ni kwamba lazima taratibu zote za uchukuaji wa shahidi, taratibu zote za ufunguaji wa mashtaka lazima zimefuatwa. Sasa ili kusudi labda upande wa mashtaka uweze kushinda kesi yao, lazima wawe wamefuata nini? Taratibu zote za uchukuaji wa sampuli na uchukuaji wa nini, wa ushahidi. Kwa hiyo na mahakama pia lazima tuangalie sasa, kutokana na mafunzo ni kwamba lazima tuangalie kama taratibu zote za uchukuaji wa hizo sampuli kama tulivyofundishwa zimefuatwa ama la. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tumejifunza kwamba taratibu za uchukuaji wa hizo sampuli ambao ni ushahidi muhimu sana katika kuthibitisha kesi yako lazima zifuatwe. Kama hazifuatwi, maana yake ni kwamba upande wa mashtaka wanahatarisha ushindi wa kesi yao. Kwa hiyo kwa sisi upande wa mahakama tumejifunza kwamba lazima nihakikishe kwamba taratibu za uchukuaji wa sampuli hizo kuanzia point A mpaka point mwisho unakuwa umefuatwa. Bila hivyo basi upande wa mashtaka wanahatarisha ushindi wao, na hivyo basi unakuwa na asilimia kubwa sana za upande wa mshtakiwa kushinda katika kesi hiyo. Sasa kama mahakama tunatakiwa kuwa katikati, tunatakiwa kuwa huru, tusipendelee upande wa mashtaka, lakini pia tusipendelee upande wa mshtakiwa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunachambua ushahidi kwa kufuata taratibu zote za kisheria. Kwa hiyo sisi tumenufaika kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana waandaaji wa haya mafunzo kwa kutuandalia mafunzo kama haya. Tunatumaini sasa wote tulioshiriki upande wa mashtaka, sijui TAKUKURU, mahakama na wengine wote walioshiriki wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana na mafunzo haya.
Katika mafunzo haya ya leo nimejifunza vitu vingi na vizuri sana. Kwanza cha muhimu nilichojifunza ni kwenye kuchukua sampuli na storage ya sampuli. Hapo mwanzoni tulikuwa tujajua vizuri zaidi kwenye sampuli. Mara nyingi tulikuwa tukiweka sampuli kwenye formalin, na wataalamu wametuambia kwamba kwenye formalin ina big gate, inaharibu seli kwa ajili ya DNA. It means huwezi kutoa majibu mazuri kwa huko mbeleni. Kama ikienda mahakamani ni rahisi kwa mtuhumiwa kushinda ile kesi, kwa sababu hata kama ikiwa ametenda lile kosa, lakini kwa sababu DNA haijasoma kutokana na sample ulivyochukua na storage umekosea. Kwa hiyo cha muhimu nasema sampuli tukichukua sasa hivi ni lazima tuichukue sampuli fresh na tuisafirishe haraka kuja kwa mkemia wa serikali kwa haraka. Mwanzoni tulikuwa tukijua vile vile process za kuja kwa mkemia labda ni process ndefu sana na ngumu, lakini wataalamu wametuambia kama process ni rahisi, ni kufanya mawasiliano tu na kuzileta sampuli mapema ili tuweze kutenda haki kwa wagonjwa. Na sampuli nzuri zaidi wamesema ni kama ukiweza kutoa hizi tishu au kama kutoa meno au dry, tofauti na zile za mkojo ambazo zina muda wake maalum wa kuharibika, ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kupata majibu ambayo sio mazuri. Ila kwa kweli kwa kiujumla mafunzo ni mazuri sana na watu wamefurahi sana, na wangeshauri hata labda muda ungeongezeka kwa ajili ya mafunzo haya ili waweze kupata vitu vingi zaidi, hasa huko peripheral area ambao watu wengi bado hawaelewi umuhimu wa hizi kesi za GBV. Nipa tija kubwa sana, itanipa tija kubwa sana kwa sababu nimepata uelewa mkubwa sana wa jinsi ya kutenda haki, kwa sababu wamesema vile utakavyokosea kufanya process au kuchukua sampuli ndivyo utakavyoweza kumsababisha hata hakimu akafanya makosa au sio makosa akajibu kutokana na vipimo vile vilivyoonyesha. Kwa hiyo tumepata ueledi mkubwa sana, yani umakini utaongezeka zaidi, hasa kwa sisi tunaweza kushirikiana vizuri na jeshi la polisi. Kwa hiyo maana pana teamwork, pana connection kati ya wataalamu wa hospitali na watu wa polisi ili kuweza kufanya Sample collection na kuzisafirisha ziende kwa uharaka zaidi. Kuna ushirikiano unatakiwa vizuri zaidi. Wao nawaambia wazidi kwenda jirani na raia. Leo wametuita huku makao makuu, lakini ningependeza zaidi wawatembelee watu kwenye vituo husika. Ina maana waanzishe kwenda mawilayani, baadaye waanze kwenda hata katika vijiji ili kuwapa zaidi watu somo zaidi. Maanake wengi bado hawaelewi. Wakiwafikia zaidi walengwa, italeta tija kubwa zaidi na watapata uelewa zaidi wa kitu kinachofanyika.
Katika mafunzo haya tulioitwa kuja kujifunza hasa kwenye mambo ya vinasaba DNA kwa lugha yetu ya kitaalamu, kwangu mimi nilichojifunza kule ni kwenda kutoa elimu kwa ofisi yangu ninaofanya nao kazi, kwamba namna gani tunaweza wakati tunakwenda kwenye matukio ya kuchukua vinasaba, kunapotokea matukio mbalimbali aidha ya ubakaji au ya ulawiti, ni namna gani, ni njia gani tunaweza kwenda kuchukua vile vihusika vinasaba tukaweza kuvioanisha mpaka vikafika tayari kabisa kwa ajili ya shughuli zao za kimahakama pale kesi inapokuwa imefunguliwa, ili tusiweze kupoteza ushahidi na tuweze kushinda kesi katika kuwapigania hao watoto au wakina mama watakaokuwa wamefanyiwa vitendo vya ulawiti. Na ningependa tu kuwashukuru sana ndugu zetu kwa elimu yao waliotupa. Mimi ninachowaomba, ninachowatakia isiishie hapa tu. Ingewezekana hata kila baada, yani imepungua sana, baada ya miezi mitatu tuwe tunapata hii elimu mara kwa mara, mara kwa mara, ili na sisi tuweze kupata uelewa zaidi na ufahamu, ili tuweze kushughulika na haya mambo vizuri.
Meneja wa maabara ya sayansi jinai, biolojia na vinasaba Fidelis Bugoe amesema mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imewakumbusha wadau wa haki jinai juu ya namna bora ya ukusanyaji wa sampuli.
Ambayo yameandaliwa na mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali yamewakutanisha wataalamu mbalimbali katika mnyororo wa kijinai. Washiriki wetu wa leo wametoka katika Jeshi la Polisi Tanzania, lakini wametoka pia katika ofisi ya mwendesha mashtaka, lakini pia wapo washiriki wametoka kwenye mahakama na wapo wataalamu wa afya na madaktari. Lengo la mafunzo haya kimsingi ni kuwakumbusha wajibu wao kama wataalamu katika ukusanyaji, ufungashaji na usafirishaji wa sampuli ambazo zinaletwa kwa mamlaka maabara mkemia mkuu ya serikali kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kupata matokeo ya uchunguzi. Umuhimu wa mafunzo haya ni kama nilivyosema awali, ni kuwakumbusha, lakini pia kuwaelewesha na kuwapa mafunzo ya namna bora ya ukusanyaji wa sampuli, ufungashaji na usafirishaji, ili mamlaka iweze kufanya uchunguzi kwa wakati na kupata matokeo ya uchunguzi yatakayotumiwa na vyombo vingine vya maamuzi katika utoaji wa haki. Kama unavyoweza kuona katika mafunzo haya pia wako mahakimu na wako waendesha mashtaka. Sehemu mojawapo katika mafunzo haya ilikuwa ni kuwaelewesha namna ya kutafasiri matokeo ya uchunguzi jinai yanayotolewa katika ripoti za mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunafurahi washiriki wamekuwa makini katika kufuatilia mafunzo, wamejifunza na wameuliza maswali ya kina. Sisi kama mamlaka kwa sehemu yetu tumewakumbusha pia wajibu wao katika usimamizi wa sampuli hizi kule katika maeneo ya matukio, kwa sababu mkemia mkuu wa serikali anasubiri sampuli ambazo zinaletwa na hao wataalamu aidha wa afya au na jeshi la polisi, ili mamlaka iweze kutoa matokeo ya uchunguzi kwa wakati na haki kuonekana kwamba imetoka kwa wakati, basi tunategemea kupata sampuli bora ambazo zimetolewa kitaalamu na tuweze kufanya uchunguzi na kupata majibu kwa haraka sana. Ni kweli usahihi wa matokeo ya uchunguzi unaofanywa maabara unategemea namna gani sampuli ilichukuliwa na ikahifadhiwa vipi. Ili tuweze kufanya uchunguzi na tuweze kutoa majibu sahihi zaidi, basi tunazingatia umahiri wa sampuli iliyochukuliwa na kusafirishwa, ambako ikifika sampuli ambayo ina ubora mzuri, basi na uchunguzi utafanyika kwa haraka na majibu yanaweza yakawa ni mazuri katika kufanya maamuzi na vyombo vingine mbalimbali ambavyo vipo katika mnyororo wa kijinai. Kwa hiyo ni kweli tumesisitiza namna bora ya uchukuaji wa sampuli, lakini pia tumesisitiza uhifadhi wa sampuli baada ya kuchukuliwa, kwa sababu unaweza kuwa umetumia vifaa vizuri katika uchukuaji wa sampuli, lakini njia za uhifadhi ulizozitumia Unaweza kukuta sampuli hiyo ikaharibika wakati wa uhifadhi. Kwa mfano, kwa sampuli za vinasaba tunapenda sampuli ichukuliwe katika maeneo ya matukio, lakini ifungashwe na isafirishwe kulingana na aina ya sampuli. Kwa mfano, zipo sampuli zinahitaji kusafirishwa katika hali ya ubaridi. Sasa unaweza kwamba sampuli imechukuliwa vizuri, lakini namna ya usafirishaji wake au uhifadhi wake ikaharibika, na sampuli hiyo inapofika maabara inaleta changamoto katika uchunguzi, lakini pia hata majibu tutayapata, lakini kwa kubadilisha mbinu nyingi za uchunguzi na majibu kuwa yanachelewa. Kwa hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya eneo ambayo tumelisisitiza na tunashukuru washiriki wameelewa hilo, na tuna imani ni matarajio ya Mamlaka Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali, mafunzo haya yatawaongezea umakini katika shughuli zao za uchukuaji wa sampuli, na pia Mamlaka Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali tutaweza sasa kufanya yale majukumu yetu ya msingi ya kufanya uchunguzi wa sampuli na kutoa ushahidi mahakamani baada ya kupata majibu ambayo yanajitosheleza kwa ajili ya maamuzi katika vyombo vya mahakama.
Meneja wa ofisi ya kanda ya kati wa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali Gerard Melio anaeleza sababu za kufanyika kwa mafunzo hayo.
Lengo la mafunzo haya kwa siku ya leo ambayo imelenga kufanyika kwa mkoa wa Dodoma kwa askari wa jeshi la polisi, madaktari, waendesha mashtaka, waheshimiwa mahakimu, lakini pia TAKUKURU na ustawi wa jamii, ilikuwa ni kuwafundisha namna bora hasa katika eneo la uchukuaji, usafirishaji na utunzaji wa sampuli mbalimbali za uchunguzi wa maabara yanayohusiana na jinai. Tumeona ni muhimu kufanya hivyo ili kuweza kuondoa mapungufu ambayo tumekuwa tukibaini hasa sampuli inapoletwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi ili haki itendeke mahakamani. Lakini wakati mwingine unakuta sampuli hizo hazikizi matakwa ya sheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo tukaona basi tuwalete wote pamoja, kwa sababu sisi ni tunajenga nyumba moja, si wote ni Watanzania. Kwa hiyo tukaona tuwajengee hiyo elimu waweze kuona namna bora ya sampuli inavyochukuliwa, inatunzwaje, inahifadhiwaje, inaikuwa kwenye vifungashio gani wakati wa kupelekwa maabara, ili kuweza kutoa majibu ambayo ikitumika mahakamani itatoa haki kwa watuhumiwa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa tukaleta wote, kwa sababu ni mnyororo wa haki jinai, ili kuhakikisha kwamba basi haki inatendeka, sampuli inachukuliwa kwa usahihi, inasafirishwa na kiasi inayotosheleza, uchunguzi unafanyika na mhusika halisi aliyetenda kosa aweze kubainika, na yule ambaye hakufanya kosa basi uchunguzi wa kimaabara iweze kumuondoa. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ina vifaa vya hali ya juu. Tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mamlaka kwa kweli sasa hivi imekidhi vifaa vingi vya uchunguzi ambavyo ni vya bei ya juu. Kwa hiyo na sisi kimataifa tuko vizuri kwamba sampuli ikichunguzwa Tanzania, mtu yoyote kama anakuwa haamini, akipeleka nchi yoyote sampuli itatoa majibu yale yale sawa. Ni kweli kwa mujibu wa sheria mamlaka inatakiwa kuendelea kutoa mafunzo kwa wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa kemikali, lakini pia wa forensic science, kwa maana kwamba wanaojihusisha na sampuli, lakini pia na sampuli mbalimbali za uchunguzi ili kubaini ubora. Na kwa kweli mamlaka imekuwa ikijitahidi katika eneo hilo, kwa sababu kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita 2022, 23, 23, 24 tumetoa takriban ya mafunzo kwa wadau 22,363. Kwa hiyo tunaona hivyo kwa kweli malengo ya mamlaka yanaendelea na tunazidi kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunawafikia wote wadau wa mamlaka ambao wakiwemo hao wanaojihusisha na masuala ya kemikali, ikiwemo kuingiza ndani ya nchi kemikali, kuzalisha kemikali, kusafirisha kemikali, kutumia kemikali. Hao wote tunatoa elimu kwao, lakini pia tuna database ya au kanzi data ya wadau ambao tumewasajili, na ili kuhakikisha kwamba nchi yetu pia ni salama, kemikali zinazoingia ni salama na kemikali ambayo ina miti viwango vya kimataifa na vya kitaifa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea katika swala la kiuchumi, kuendelea kukua kiuchumi na watu wake pia kunufaika na matumizi ya kemikali nchini. Kwa hiyo kwa upande wa kemikali tunatoa elimu kwa wadau wote. Kwa upande wa usafirishaji tunatoa pia elimu namna bora kusafirisha kemikali, tunawafundisha madereva na hilo tumekuwa tukifanya mara kwa mara kwa kanda zetu za mamlaka kuhakikisha kwamba wasafirishaji wa kemikali wanajua kemikali wanaosafirisha ni kemikali aina gani, ina tabia gani, wana kadi ya usalama, lakini wanaelewa ABC. Sio ukute dereva muulize unasafirisha kitu gani, akisema hajui, hiyo inakuwa ni mbaya, kwa sababu akipeleka kemikali kama sulfur tunajua inawaka moto, Ammonium nitrate inaweza ikalipuka, kemikali ya sodium cyanide ni kemikali hatarishi. Kwa hiyo lazima wasafirishaji waelewe kitu wanachobeba ili ikitokea ajali aweze kujua namna ya kujihusisha, lakini pia ni mamlaka gani aipe taarifa juu ya ajali hiyo, ili mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali iweze kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa salama, kemikali inaondolewa na kusafirishwa kwa namna ambayo inatakiwa. Lakini pia kama ni kemikali taka au kemikali ambazo zimekwisha muda wake, mamlaka imesajili wadau mbalimbali wanaotekeleza kemikali. Kwa hiyo hizo kemikali zinapelekwa katika eneo linalohusika na mamlaka inasimamia uteketezaji wake mpaka mwisho. Hatuwezi kuacha ili kuhakikisha kwamba kemikali haitupwi kwenye mazingira ikaleta baadaye madhara kwa afya na mazingira. Nashukuru sana kwa kweli kwa mafunzo haya ambayo tumeyatoa leo kanda ya kati Dodoma, kwa mkoa wa Dodoma, tunaamini kabisa italeta tija kwa sababu washiriki wamefundishwa mbinu mbalimbali za uchukuaji wa sampuli, namna ya kuhifadhi nyaraka mbalimbali ambayo inatakiwa kuambatana na sampuli inapowasilishwa kwa mkemia mkuu wa serikali, kuhakikisha kwamba sampuli inayoletwa ni sampuli ambayo haijaoza, haijaharibika, ili kuweza kutoa majibu yanayotegemewa. Na hasa upande wa DNA kwamba sampuli ikishaharibika hupati majibu yanayotegemewa, lakini pia ukileta sampuli ambayo umeweka kwenye kibebeo chenye mabaki ya kemikali unaharibu pia matokeo sahihi. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo ya leo ambayo tumewakutanisha jeshi la polisi, madaktari, waendesha mashtaka na waheshimiwa mahakimu na wadau wengine wa haki jinai, italeta tija kwa sababu wote sasa wataelewa ule mlolongo, ile chain of custody, kwamba sampuli imetoka hapa imeenda sehemu fulani, nani amepokea, ni nyaraka gani muhimu kuambatana na sampuli, na hatimaye ikichunguzwa itaweza kutoa haki mahakamani ili mheshimiwa hakimu, jaji wa kutoa haki ya watuhumiwa kufuata matokeo ya kisayansi yaliyofanyika kupitia uchunguzi wa kimaabara.
Mkemia Mkuu wa Serikali Dr. Fidelis Mafumiko amesema mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kupitia mpango wa elimu kwa umma itaendelea kutoa mafunzo kwa wadau wa nyanja mbalimbali ili kuongeza tija katika utendaji wa kazi.
Mamlaka yetu ya maabara mkemia mkuu wa serikali imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali kwa wadau wetu kwa malengo mbalimbali kulingana pia na eneo la mafunzo. Tukichukulia upande wa usimamizi wa sheria ya kemikali, hii yote ni kuhakikisha kwamba wadau walio wengi wa kemikali wanafata kanuni, taratibu na miongozo ili waweze kuzitekeleza shughuli zao za kibiashara au za kijamii kwa ufanisi zaidi. Lakini kuna eneo jingine hili ambalo hasa linahusiana na masuala ya jinai ambalo mafunzo kama iliyotolewa leo ni hususan kwenye uchukuaji, usafirishaji, utunzaji na uhifadhi wa sampuli au uchakataji, limefanyika moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wadau tunaofanya nao kazi wanachangia moja katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na umahiri katika sampuli tunazozipokea ambazo tukizichunguza zitatupa matokeo yanayotarajiwa. Lakini la pili pia kutusaidia kupunguza gharama ambazo zingejitokeza iwapo uchukuaji wa sampuli ungekuwa ni uchukuaji usio sahihi au usiokidhi, kwa sababu ungetulazimu au utalazimisha tuchukue sampuli mara mbili, ambao inatupelekea kwenye matumizi zaidi ya fedha kwenye upande wa vitendanishi. Lakini kwa ujumla wake sisi ni taasisi mojawapo iliyoko kwenye mnyororo wa haki jinai. Sasa wadau wengi tunavyowashirikisha kufahamu majukumu yetu, kufahamu kwa undani tunavyotekeleza, kuelewa wao nafasi yao kwenye majukumu hayo na kwamba wanaweza kuchangia nini, inafanya mamlaka yetu iweze kufikika kwa urahisi zaidi kwa jamii na kueleweka kwa nini tunatekeleza majukumu hayo, na wanapata pia kujua sheria tunazozisimamia, hivyo wanachangia sana mamlaka katika kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa majukumu. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Nikitolea mfano wa wenzetu wadau wa jeshi la polisi, kwa kweli wamekuwa wakiomba mafunzo tuyafanye mara kwa mara, lakini nikichukua kwa wadau na wasimamizi wa kemikali, mwitikio ni mkubwa. Changamoto au kitu tulichojifunza kikubwa, inatakiwa tuangalie ni namna gani tunaandaa mafunzo. Pengine tunaweza kuandaa kwa kanda tofauti tofauti, wanaweza kuweza kufika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, na mwitikio huo huo umeifanya leo mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kufahamika vizuri zaidi. Mpango wetu wa mamlaka moja ni mpango wetu wa mafunzo.
Au elimu kwa umma. Sasa kupitia mpango wa elimu kwa umma, hata hili ambalo tunasema ni mahususi zaidi katika mchakato mzima wa masuala ya maabara na masuala ya haki jinai, wito wangu kwamba mpango huu kama hili eneo halikujumuishwa lijumuishwe, na utekelezaji wa mpango ule wa elimu kwa umma tuna uweze kusambaa kupitia kanda zetu. Kila kanda iandae mafunzo kwa wadau au kanda ziandae ziwe zinaandaa mafunzo hayo kwa kushirikiana. Kwa namna hiyo tutatekeleza jukumu hili kwa urahisi zaidi na tunaweza kuwafikia wadau wengi, na kadri tunavyowajengea wadau wengi uelewa wa majukumu haya au uelewa wa sheria, basi hivyo hivyo tunavyopata kwamba wanazitii kanuni na taratibu tunazozitekeleza ambazo zinapelekea mwisho wa siku tija kwa taasisi yetu na kwa serikali au umma kwa ujumla.
Kwa niaba ya timu nzima ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, mimi ni Oscar Nkembo. Tukutane juma lijalo.
GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai. GCLA inasimamia matumizi ya teknolojia ya vinasaba.